Okay, mtazamaji wa World Trending TV, naam. Kama kawaida yetu World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari, taarifa na matukio yote ambayo yanavuma huko duniani ama matukio ambayo yanatokea dunia nzima, sio tu nchini Tanzania, sio tu barani Afrika, lakini dunia nzima. World Trending TV tunazikusanya zote, tunakuwekea hapa mtazamaji wa World Trending TV ili kupata kujua nchi yako inaendaje, Afrika yako inaendaje, dunia yako inakwendaje. Naam, sasa World Trending TV bwana, tumeleta visa fulani hivi ambavyo vinasababishaga ajali sometimes barabarani bila ya watu wengine kufahamu ajali hii kisa ni nini, chanzo ni nini, imekuwaje. Sasa World Trending TV tuko hapa na visa kadhaa ambavyo vinasababishaga ajali au ajali kadhaa ambazo zimetokea kutokana na sababu fulani. World Trending TV tuko hapa kukujuza wewe mtazamaji wa World Trending TV. Naam, na nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau na wala haujachelewa, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo tayari utakuwa wa kwanza kupata habari, taarifa na matukio yote, kupata update zote za matukio mbalimbali, visa vya nani na nani, visa vya ajali na changamoto kama hizo hapo, tutakuletea hapa hapa World Trending TV. Utapata notification ya kila posti mpya ambayo tunaiposti World Trending TV, basi tutakuletea kwa kusubscribe hiyo alama ya kengele hapo chini. Naam, World Trending TV bwana, tumefanya utafiti wa baadhi ya ajali ambazo zinatokea huko barabarani. Tunakuta ajali nyingi ambazo zinatokea labda ni gari moja kumpiga pasi mwenzake na dereva wa gari hilo ambao amepigwa pasi akashindwa kucontrol steering na kuingia bondeni, kuingiza gari mrama, kusababisha ajali. Lakini pia kuna ajali nyingine unaweza ukakuta gari bahati mbaya iko katika spidi, tairi moja labda ya mbele imepiga basti, gari ikashindwa kuwa in control na dereva, na dereva ndipo inamshinda, anakwenda anapiga mlama. Na ajali kama hizi huwa mara kadhaa zinatokea, huwa inasababisha vifo vya abiria wengi sana, watu wengi sana wanafariki kutokana na ajali kama hizi za gari kupata pancha, kubasti tairi moja ya mbele ama tairi zote za mbele. Hii inasababisha vifo vya watu wengi sana. Mara nyingi sana aina ya ajali kama hii huwa zinatokea. Lakini pia tuna ajali ambazo gari maybe huwa zinakutana uso kwa uso, labda katika kona, then kuna mteremko, ama sometimes hakuna mteremko lakini iko kwenye kona. Unaweza kukuta kuna gari inakuja iko speed huko na mwenzake anatoka huku speed, hawaonani, na ishara pekee ama kitu pekee ambacho kinaweza kikakujuza wewe mbele yako kama kuna mwenzako ni kupigiana ishara ya oni, au la basi punguza mwendo tu, tembea kwa mwendo mdogo, ili mradi hata ikitokea sintofahamu ya ajali unajua nawezaje kuimudu, nawezaje kujitetea ili nisije nikapata madhara mimi dereva, lakini hata na abiria wangu. Naam, ziko ajali za hivyo, lakini pia ziko ajali ambazo gari sometimes inakosea njia. Unajua? Ajali ya gari, gari inakosea njia, inakwenda bondeni, inasababisha maafa ya abiria, kuvunjika mikono, miguu, I mean vifo vya abiria, lakini pia hata kuwasababishia majeruhi na ulemavu wa muda mrefu. Naam, lakini ziko pia ajali nyingine ambazo zinasababishwa na abiria kwa dereva. Naam, hii ina maana gani? Nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV. Utapata habari, taarifa na matukio, update zote, notification yoyote mpya ambayo inahusu post yoyote ya World Trending TV itakapopostiwa, wewe kama mtu wa kwanza ambao umesubscribe ama mwanafamilia wa World Trending TV utakuwa tayari inakufikia hiyo notification mapema sana. Naam, sasa hapa leo tumeleta ajali fulani ambayo imesababishwa na abiria kwa dereva, nikiwa na maana kwamba ajali hii sababu yake ni abiria.
Naam, hii ajali ikoje? Inachekesha kidogo, lakini ni matukio ambayo mara kadhaa huwa yanatokea. Hii ajali bwana imetokea abiria kumvamia dereva. Abiria amemvamia dereva kwa sababu gani? Kwa sababu abiria, unajua mabasi ya mkoa ni mabasi ambayo yanasimama kituo hadi kituo. Sometimes ikitokea tu abiria anashuka somewhere ambapo hakuna kituo, ni ile msaada tu. Dereva aseme it's okay, basi ngoja tukusaidie ushuke. Sasa kuna abiria mmoja bwana aliomba msaada wa kushushwa katika sehemu ambayo haina kituo, lakini kwa bahati mbaya dereva hakusikia ule msaada. Naam, dereva aliendelea kukanyaga mafuta, ikapita kama distance kidogo mita 10, 12 hivi. Abiria akamwambia tena dereva, nilikuomba msaada pale nyuma, naomba unisaidie nishuke, mimi nashukia kituo cha nyuma. Dereva akamwambia, ungeomba basi kwa sauti, ningekusikia haraka, ningejua nakusaidiaje. Hicho ndicho kisa kilimfanya yule abiria kutoka na paniki kwa hasira, akaenda kumzaba kibao dereva wa basi hiyo. Dereva alishindwa kucontrol gari tena kutokana alipigwa kibao, alafu gari ya mkoa kama tunavyojua ikiwa katika safari yake huwa ni speed speed speed. Basi dereva kutokana na kile kibao alishindwa kucontrol steering, ikajikuta gari inamshinda, walienda kupiga mrama pembeni, lakini bahati nzuri hakuna abiria yoyote aliyefariki. Ingawaje tu kuna wengine walijichuna na vioo fulani hivi, kuna watu walivunjika mikono, hakuna aliyekutwa na mauti. Naam, ajali kama hizi bwana huwa zinatokea sana sana sana.